Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 5 2018, mtazamaji wa MCL Digital, karibu na upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu leo. Tuna magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Mimi naitwa Exaudi Mtei na leo nipo na Asna Kaniki ambaye ni mwandishi wa magazeti haya. Atakuwa na nafasi kubwa ya kuchambulia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya ili wewe upate nafasi ya kwenda kuyanunua na kujisomea kwa undani zaidi. Asna, habari za asubuhi?
Salama, tumeamkaje?
Nipo salama sana. Tumaini tuna magazeti mawili leo.
Yeah.
Au ungeanza na gazeti la Mwananchi, nini hasa ambacho mmekipa kipaumbele kwa asubuhi?
Katika gazeti la Mwananchi leo tuna habari nyingi, lakini kuna zile ambazo zimepewa uzito na kwa hiyo tutaziona kwa ufupi, tutazielezea kwa ufupi, lakini pia kwa kuzipata kwa undani zaidi, mtazamaji, msomaji apate nakala yake leo. Habari kubwa ambayo imechukua nafasi katika gazeti hili la Mwananchi ni kuhusiana na sakata lile la mafuta pamoja na sukari kule mjini Dodoma, ambapo tumeona kwamba spika wa bunge Job Ndugai amembana Waziri Mwijage kuelezea kinagaubaga kuhusiana na sakata hili la sukari pamoja na mafuta ya kula. Habari nyingine ni kuhusiana na deni la Machinga Complex hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo unaambiwa kwamba kwa sasa hivi imefikia deni la shilingi bilioni 57. Kwa undani zaidi pata habari yako katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna yule ambaye alijenga ukumbi wa chuo kikuu kule Mkwawa. Sasa unaambiwa kwamba ametiwa mbaroni. Kivipi? Kwa namna gani? Kafanya nini? Msomaji apate nakala yake ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuhusiana na miradi ya maji kule mjini Dodoma, ambapo wabunge sasa wamechachamaa kuhusiana kukwama, wachachamaa kuhusiana kukwama kwa miradi hii ya maji kwa mjini Dodoma.
Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tuende kwenye upande wa Thecitizen japo kidogo ambacho mmeandika leo.
Okay, asante sana. Katika gazeti la Thecitizen zipo habari nyingi ambazo zimesheheni kwenye gazeti hili, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na shirika hili la reli Tazara, ambapo unaambiwa kwamba serikali sasa imeshauri shirika hili kupunguza ukubwa wa management. Story nyingine ya pili katika gazeti hili la Thecitizen ni kuhusiana na kufunguliwa kwa kituo kipya cha kuchuja damu ya watu wenye matatizo ya figo kule katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam. Lakini pia story ya tatu katika gazeti hili hili la Thecitizen kuna habari ambayo msomaji atakutana nayo inahusiana na wafanyabiashara kugundulika kushirikiana kupandisha bei ya sukari. Kumbe wananchi wanalalamika sukari imepanda bei, kumbe na wafanyabiashara nao wanashirikiana.
Kuna watu wanashiriki.
Kwa hiyo kutaka kujua wanashirikiana vipi, msomaji apate nakala yake ya gazeti la Thecitizen kwa siku hii ya leo.
Asante sana. Na vipi kwenye upande wa michezo kwenye magazeti, kwenye gazeti la Mwananchi mna nini ambacho msomaji akutana nacho asubuhi?
Kwa upande wa michezo katika gazeti hili la Mwananchi, unaambiwa kwamba Mkongo Yanga akabidhi ubingwa ligi kuu kwa timu ya Simba. Kwa hiyo wale wapenzi wa michezo wapate nakala yao ya gazeti la Mwananchi watake kujua amekabidhi vipi.
Asante sana Asna, na nadhani msomaji apata nafasi ya kufahamu ambacho kimeandikwa ambacho atakutana nacho kwenye magazeti yetu asubuhi hii.
Yeah.
Mtazamaji wa MCL Digital, hii ilikuwa ni uchambuzi mdogo kutoka kwa Asna Kaniki, mwandishi wa magazeti ya Mwananchi hapa, akikupa japo dondoo ya kile ambacho unakutana nacho asubuhi kwenye magazeti yetu ya leo. Kumbushe kwamba mitandao ya kijamii, website za magazeti haya pia ni sehemu ambayo taarifa hizi unazikuta kwa ukubwa na kwa upana wake. Pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizi. Nikukumbushe pia kitu muhimu ni kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube MCL Digital. Lengo ni kukutana habari zetu nyingi, video zetu nyingi ambazo zinaingia kila siku. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.